Ajenda hii ilikuwa inasema kwamba wafugaji wa mifugo mpaka kufikia tarehe 30 wawe wameondoka hapa mjini, pamoja na matela ya mifugo yanayosukumwa na ng'ombe au punda, kupisha ujenzi wa barabara unaoendelea wilayani Sikonge. Nadhani mnaona kuna ujenzi wa barabara, sasa imekuwa usumbufu sana kwa watu wenye matela. Hawa watu wanatulalamikia sana kuhusu hilo jambo. Kwa hiyo hii ajenda tamkaribisha mjumbe aje aifafanue ili wananchi waielewe. Mwiga, na kuomba ufike hapa mbele ili uweze kutuelezea hii ajenda mwelekeo wake ni nini, na ifikapo tarehe 30 itakuwa kuna nini. Karibu.
Tulichokubaliana, ifikapo tarehe 30 Julai mifugo yote hapa mjini iondolewe. Hatuondoi mtu, lakini tunahitaji mifugo iondoke. Sasa tufike tu mahala tukubali kuondoa mifugo yetu, tuweke pembeni wale tunaobaki hapa tubaki, na tunaoweza kwenda kukaa na mifugo yetu. Si vibaya, mtu unaenda unakaa na mifugo lakini tulichokubaliana, yoyote mwenye mifugo hapa mjini aondoe tarehe 30 ni mwisho. Ye kama kubaki abaki, lakini mifugo iondoke. Nafikiri kwa hilo ndugu zangu, niwaombe tu tushirikiane kwa maelezo haya, tufike tu tarehe 30 tukubali tuondoe mifugo yetu na matela, tuende huko kunakowezekana kupeleka hivyo vitu, na tutaendelea kuvimiliki tu kama jinsi ilivyo, lakini kwa hapa mjini tuendelee na jinsi tulivyokubaliana. Ni hayo tu jamani, namshukuru sana, asante mwenyekiti.
Kwa kweli safari hii hatuna huruma na mtu, kwa sababu tumeshasema, tumesema, tumekaa na nyie tukapanga kwamba bwana mtuachie mpaka tarehe 30. Kweli tumewaachieni mpaka tarehe 30, basi kila mtu atakuwa kajipanga mifugo yake iende wapi. Unaona? Mkuu wa mkoa alikuja hapa akasema, unaona bana, na mkasema naye na nyie mkakubali kabisa tarehe 30 kwamba tutaondoa nini? Mifugo. Kwa hiyo tunawaomba isije kafikia tarehe 30 mnaanza kuja mwenyekiti, bwana vipi, mbona tunaweza kushika mashati? Hapana. Taarifa tunatoa ni nzuri tu kwa wananchi wetu. Haya. Baada ya hapo naomba nimkaribishe afisa ardhi ili na yeye atueleze machache ambayo anayo. Karibu.
Kwanza nianze na swala la ulipaji kodi. Sisi kama idara ya ardhi, kodi tunayokusanya ni kodi ya ardhi. Kodi ya ardhi, na hii kodi huwa tunatakiwa kulipa kwa hiari kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Baada ya hapo kodi ya ardhi ya kiwanja chako inaanza kuongezeka, kwa maana inakuwa na riba, na hii ni kutokana na mifumo ya wizara ambayo imewekwa, lakini ni chini ya utaratibu wa kisheria pia. Lakini kitu kingine, kumekuwa na uchangiaji kidogo mdogo, kwa hiyo makampuni yanakuwa na ugumu kidogo wa kuendesha ile kazi ya upimaji. Lakini bahati nzuri sana tunashukuru ile michoro ya upande wa Ukanga na Mazinge ya mipango miji imeshaidhinishwa yote na wizara, bado hii ya majengo na madukani hapa, lakini nadhani kwa wiki ijayo itakuwa imekamilika. Na upimaji sasa hivi unaendelea kwa upande wa Ukanga na Mazinge, na sasa hivi ile kampuni tumefikia upande wa Mazinge, upande wa magharibi kwa wale waliolipia, na upande wa mashariki ya ile barabara kuu ya lami ndo tunaanza sasa kutoka Mazinge tunarudi upande mpaka kuja kugusa hii barabara hii ya Mwanamkola. Na kitu kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe uchimbaji wa mchanga usifanyike hapa mjini, uwe pembezoni, nje kabisa na mji. Ukiangalia maeneo mengi yameharibika na maeneo yao wengine hayauziki kwa sababu wametengeneza mashimo, aidha ya utengenezaji tofali au mchanga. Mimi naomba kuwasilisha sasa.
Asante afisa wetu. Kabla ya kumuinua afisa biashara, napenda mrasimishaji Uinuke na wewe utoe mawili matatu huku tunaelekea mwishoni. Karibu.
Tunavyorasimisha maeneo, ina maana tunayapanga kuweka barabara za standard maalum pamoja na kuweka matumizi ambayo yanatakiwa. Hii ni sambamba viwanja vya makazi, vya biashara na huduma za jamii. Mwananchi, wajibu wako ni kufanya nini katika hii swala la urasimishaji? Ni kutoa ushirikiano wa namna moja ama nyingine, kwa sababu mara nyingine tunapopita huko mtaani tunakutana na changamoto mbalimbali. Pengine mwananchi hana elimu ya kutosha hususani na hili swala la urasimishaji. Akiona beacon pengine anajua barabara ndio imepita hapo, lakini ni vizuri ukafika ofisini au ukawasiliana na mtaalamu akakueleza ile beacon ina maana gani. Sio uende kungoa ile beacon, unatupa kazi hivyo. Hata mtaalamu akifika pale hawezi kukuonesha alama yako au mpaka wako asipoikuta ile beacon. Kama alivyoongea afisa ardhi, zinasogeza huduma. Hata moto ukiwaka gari itafika hadi nyumbani, mama mjamzito ambulance inafika mpaka nyumbani. Lakini ukibana barabara, ina maana mama atashukia kule, utambeba na baskeli? Huwezi. Kwa hiyo ni vizuri tukashirikiana katika hili na mtambue kama tunapita sisi tunapita maeneo aliyoongea afisa ardhi, eneo la madukani na majengo. Tuko huko tunafanya kazi sasa hivi. Japokuwa hapa wananchi ni wachache, naamini kwamba mtakuwa mabalozi. Mkawaambie ndugu na majamaa, au kama nyewe mna maeneo yenu huko, mnaweza mkafika pale ofisi ya ardhi, mnaweza kufika kwa mtendaji wa mtaa pale, mtapata maelekezo mazuri. Lakini kuna kamati ambazo zinafanya kazi, namba zao zimeshaenea kwa wananchi wote, unaweza kuzitafuta ukapata maelekezo mazuri, ukatoa ushirikiano, kazi itakwenda vizuri. Kampuni kama kampuni inajitahidi mpaka kufika mwezi wa 10 kwa kushirikiana na halmashauri hiyo imeshaanza kuprocess hati. Na hati, bahati nzuri kama alivyoongea afisa hapa kwamba zitakuja mpaka halmashaurini kwako. Kwa ni bora utumie fursa hii. Kwa kusema hayo, nadhani mengi yameshaongeleka. Mimi nasisitiza kwenye swala moja la ulipaji. Jamani, tunaomba mtulipe ili tuweze kufanya kazi kwa urahisi, tusipate changamoto. Lakini wajumbe wa vitongoji, naomba muwe mabalozi kwenye vitongoji vyetu huko kuhamasisha wananchi. Kwa kusema haya, naomba niwasilishe.
Kwa majina naitwa Mselem Maulid Kite. Mimi nilikuwa na maswali kwa afisa ardhi na afisa mpimaji. Hasa hasa ni kwa afisa nani upimaji. Mimi nilitaka kuelewa, anasema kwamba kila kiwanja anapima kwa 150,000, umesema eh? Sasa mimi napenda nielewe. Kwa mfano sisi tumeshapimiwa maeneo, unakuta mimi na eneo langu una ukubwa wa kiwanja, lakini sijaambiwa kwamba pale kwenye hiyo nini hiyo eneo kuna viwanja vingapi. Naona hapo mimi nitalipaje nani, nitalipaje hiyo pesa? Au hiyo 150,000 ndio itakuwa imemaliza mambo yote? Swali langu la muhimu hilo.
Wale wenye maeneo makubwa, eneo lako kuna standard za viwanja. Sasa kuanzia square mita 90 mpaka zile 2000. Yaani 90 maana 10 kwa 9 ni kiwanja mtu anaweza kamilikishwa. Mpaka zile square mita 2000 ambayo inakuwa almost kama 30 na kitu hadi 40 hadi 60 na kitu. Kwa hiyo inategemeana. Sasa ili wewe uweze kujua pale ni viwanja vingapi unavyoweza kulipia, ni vizuri ukafika ofisini, ina maana ofisi ya ardhi, ukakuelekeza au ukatuona sisi moja kwa moja eneo hilo husika ambao kiwanja chako kipo, kwa sababu tuna ramani tayari ambazo ramani pale imeshapangwa lile eneo. Kwa hiyo tutalifaa kwenye ramani, tutaangalia pale kuna viwanja vingapi, lakini idadi ya viwanja ndiyo itakayotoa thamani ya gharama ambazo utaweza kulipia.
Katika mengi yaliyopo kwenye biashara, leo nimepewa fursa ya kuzungumzia jambo moja tu, vipalata. Mwenyekiti, wilaya ya Sikonge kwa mwaka huu tulipatiwa vipalata 2500. Katika 2500 vipalata 250 tulipeleka kata ya Sikonge. Kukawa na mpango kazi wa ratiba ya kuuza. Ratiba hii, mwenyekiti, kwa ngazi ya wilaya tarehe 15 ya mwezi wa 6 tulikuwa tumepanga kwamba vipalata hivi 2500 viwe vimeisha. Kwa ngazi ya mkoa ilikuwa imepangwa tarehe 30 mwezi wa 6 vipalata viwe vimeisha. Kwa maana kwamba sisi wilaya ya Sikonge tulipewa vipalata 2500 kama nilivyokwisha tangulia kusema, lakini kwa ngazi ya mkoa tulipewa vipalata 75,500. Mwaka jana, labda nitoe picha kidogo. Mwaka jana tulipewa vipalata kwa ngazi ya mkoa Vipalata 65,000, 65,000. Kwa wilaya Sikonge tulipewa vipalata 8,125. Sasa tuone tofauti hapo, kutoka kwenye 8,000 mwaka huu tumepewa 2,500. Lakini niseme kwamba hiki sio kitisho, niseme kwamba tuchukue fursa hii ya kuchukua kipalata kwa kila anastahili ili kuepuka nani usumbufu utakayoweza kutokea kesho kutwa. Niwaombe, vipalata vimebaki vichache. Kama utafika ofisini kwa mtendaji ukakosa kipalata,
Mimi nilipenda kufahamu tu hii kodi ya nani, hasa viparata. Mimi nilitaka nielewe, manake hali sasa hivi ni nzuri, siwezi nikasema mbaya, hali ni nzuri. Je, mtu anaweza akawa akitoa japo kidogo kidogo, akimalizia anapata kiparata chake au namna gani?
niseme kwamba kwa hali ilivyo sasa hivi hakuna nafasi ya vipalata tena kuendelea kutolewa, kutanguliza pesa nusu nusu. Najua jibu hili si zuri sana kwa muuliza swali, si zuri sana kwa yule anayenisikiliza, najua na sababu tunazijua, kama alivyosema mwenyekiti ya mstaafu kwamba hali ya sasa ni nzuri sana, kwa maana ya kinyume kwamba hali ya sasa ni ngumu. Lakini wapendwa, kulikuwa na nafasi wakati ule tunaanza kugawa vitambulisho hivi, watu waliojitokeza mapema, kulikuwa na nafasi ya kuchukua pesa nani kidogo kidogo. Sasa hivi vipata vimebaki 44. Katika 44 hivyo vipo ambavyo vimelipiwa nusu. Hapa kuja kwetu hapa tumekuja kusisitiza na kuwaomba wale ambao wameshatanguliza pesa kule waende wakamalizie, ili hili la vipalata jamani liishe, tufanye na mambo mengine. Sababu kubwa ya kusema kwamba vipalata viishe mapema ni kwa sababu kesho kutwa kuna swala kubwa zito la uchaguzi. Hiyo ndo sababu ya kufanyaje, ya kusema kwamba vipalata kwanza tukapewa vichache ili viishe mapema, alafu pili tukishamaliza hili tufanye na mambo haya mengine, maandalizi kwa ajili ya uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Twende haraka haraka sasa, muda umetuishia. Karibu.
Sisi hususan shule za Majengo na Mbirani hatuna sababu yoyote ya mtoto akifika darasa la saba kufeli mtihani. Mara nyingi sana mnawafelisha nyie wazazi. Inakujaje? Mtoto wa darasa la saba mahudhurio yake ni mabaya kuliko mtoto wa darasa la kwanza. Niwatake tu razi, niwaombe tu sana, hakikisheni mahudhurio ya watoto hao hususan madarasa ya mitihani, watoto wanafika shuleni. Tunajua kabisa sasa hivi serikali inatoa elimu bure, tukimaanisha hakuna cha ada wala kitu gani. Lakini swala la utoro limekuwa ni jambo sugu katika shule zetu hizi. Jambo hili tulichukue na tuhakikishe wanafunzi wetu wanakuja shule pamoja na miundombinu. Leo hii shule zetu zimeingiziwa hela nyingi kwa ajili ya kuboresha mazingira ya wanafunzi, lakini wanafunzi wenyewe hawaji. Leo hapa kuna watu wamechanga hela kwa ajili ya kuboresha shule, lakini mwanao haji. Nashukuru sana mwenyekiti.
Hilo swala la ulinzi shirikishi liweze kuzingatiwa sana, na sisi polisi kata na mwenzangu nafikiri tutapita maeneo hayo. Nafikiri kuna mara mwenyekiti wa madukani au Kanga mlileta hilo wazo kwamba kuna vijana walijitokeza, lakini mwisho wake sikuuona. Tukasema basi waandae ili tuje tufanyeje, tuwape elimu.
Wananchi wa kijiji cha Sikonge, ila nasikitika sana wananchi wa kijiji cha Sikonge, tunawaita kwenye mikutano hamtaki kufika, mpaka siku nyingine tukiwahitaji, tukiwaita, naomba mtukaribie. Asanteni sana, nafunga mkutano mpaka siku nyingine.
Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Lucas Fungameza kutoka SKG TV. Niwashukuru sana director wangu Savel akiambatana na editor na cameraman Robi Master. Mungu awabariki sana kufanikisha matangazo haya yanaruka. Ili wa kwanza kupata uploading zetu, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment na kubonyeza alama ya kengele inayokuwa kwenye simu yako hapo ili wa kwanza kupata uploading zetu. Mungu akubariki.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.